Mtazamaji na msikilizaji wa Jovin Story, leo nimekuletea stori ya kweli kabisa ambayo imetokea huko nchini Nigeria. Ikiwa kupitia stori hii imeweza kusisimua kwa kila mmoja aliyepata nafasi ya kuisikia stori hii. Nikuombe ambatana nami tangu mwanzo hadi mwisho wa stori hii. Stori hii mtazamaji ni stori inayohusu vijana wawili wa kazi katika nchi ya Nigeria, ikiwa vijana hawa wanafahamika kwa jina la Abdulahi pamoja na Twaiba. Vijana hawa wakiwa wadogo waliwekeana maagano yafuatayo, ikiwa bwana Abdulahi alimwahidi ndugu yake Twaiba ya kuwa watakapokuja kuwa watu wazima atakuja kumjengea nyumba nzuri, atakuja kumnunulia moja kati ya mavazi ambayo amekuwa akiyapenda siku zote. Na bwana Twaiba naye hakunyamaza, bali alimwambia na ndugu yake Abdulahi ya kwamba atakapokuja kuwa mtu mzima anaomba wasije akatengana siku hata moja, bali waje kuwa kitu kimoja siku zote za maisha yao. Na muda uliposogea, vijana hawa baada ya kuja kuwa watu wazima walikuja kutengana kutokana na sababu za kielimu, ambapo Abdulahi alikuja kutengana pamoja na ndugu yake Twaiba, ambapo Twaiba alikwenda kusoma moja kati ya shule zilizoko huko nchini Nigeria inayofahamika kwa jina la Abuja State. Na baada ya kutengana, wakati bwana Twaiba akiendelea kusoma katika hiyo shule ya Abuja State, siku moja bwana Abdalla akiwa ametoka nyumbani huku akiwa katika mizunguko yake ya hapa na pale, akiwa ndani ya gari, cha kushangaza alimuona ndugu yake anayefahamika kwa jina la Twaiba akiwa pembezoni mwa barabara. Na wakati akiendelea kumtazama kwa mshangao mkubwa, aliendelea kujiuliza maswali kadha wa kadha ya kwamba hivi, je, Twaiba ameshamaliza shule au ameacha shule, na sababu za yeye kuwepo hapo sababu ni nini hasa? Na wakati akiendelea kujiuliza maswali, wakati akiwa amekaa katika eneo hilo, kuna jambo fulani ambalo lilijitokeza, na wakati amegeukia upande fulani, alipokuja kugeuka upande ambapo bwana Twaiba alikuwepo, cha kushangaza hakumuona tena Twaiba kwa wakati ule. Na baada ya hapo akaingia katika maswali mengi sana. Na aliporudi nyumbani hakunyamaza kimya, kwani alibaki na mshtuko mkubwa huku akijiuliza maswali kadha wa kadha. Na alichokifanya, alichukua simu yake kwa ajili ya kumtafuta moja kati ya ndugu yake ili kuuliza taarifa zinazomuhusu bwana Twaiba. Na alipomtafuta mmoja kati ya ndugu zake kumuuliza juu ya taarifa za bwana Twaiba, yule ndugu alimuuliza swali moja kwa mshangao ya kwamba ni kitu gani kilichomfanya aweze kumpigia simu, na ikiwa si jambo la kawaida. Ndipo ambapo bwana Abdulahi alipomwambia ya kwamba nimemuona Twaiba rafiki yangu, ndugu yangu, katika eneo fulani. Lakini yule ndugu akamwambia maneno yafuatayo huku akisema ya kwamba ni afadhali hata amepiga simu, kwa sababu wao kuna jambo ambalo limejitokeza, jambo ambalo limemgusa kila mmoja, na ikiwa kwa muda huo wote ndani ya wiki mbili walikuwa wanashindwa namna ambapo wangeweza kumpa taarifa, lakini maadamu amempigia simu, maadamu yeye mwenyewe bwana Abdulahi amempigia simu ndugu huyu, ndipo aliposema basi nina kila sababu na kila namna ya kuweza kufunguka yote ambayo yameweza kumsibu bwana Twaiba. Na yule ndugu aliongea mambo yafuatayo huku akisema ya kwamba ni wiki mbili zilizopita ambapo bwana Twaiba alifariki dunia kwa kuliwa na samaki ndani ya bahari. Na baada ya hapo alieleza kwa kumalizia ya kwamba hata hivyo mama yake na Twaiba yupo katika maumivu, yupo katika kilio, yupo katika maumivu na majonzi juu ya tukio hili ambalo limeweza kujitokeza, ikiwa wao waliogopa pia hata kumtaarifu bwana Abdulahi juu ya taarifa hiyo. Na baada ya bwana Abdulahi kupata taarifa kutoka kwa ndugu hiyo, alichokifanya siku moja akiwa ameketi alitafakari, na hayo mawazo yalikuja immediately. Alichokifanya akasema hivi, itafika wakati ambapo atakuja kuangalia ni mtu yupi ambaye atakuja kuposti happy birthday ya ndugu yake Twaiba, na endapo atafanikiwa kumpata mtu huyo kupitia mitandao ya kijamii, atakachokifanya atamtafuta mtu huyo kwa ajili ya kuweza kupata detail kiundani. Na alichokifanya, aliamua kwenda kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuangalia, je, ni nani ambaye atakuwa ameposti happy birthday Ya nduguye Twaiba ambaye imesadikiwa ya kuwa amefariki dunia baada ya kuliwa na samaki. Na alichokifanya baada ya kwenda katika mitandao ya kijamii, alikuta kuna mtu mmoja tu ambaye yeye alikuwa tayari ameposti kwenye mitandao ya kijamii huku akimuishi Bwana Twaiba. Na alichokifanya hakuchelewa, bali alimfuata mtu huyu ambaye ameposti kupitia mitandao ya kijamii kupitia njia ya inbox na kumtafuta. Baada ya kumtafuta, akamuuliza ya kwamba kwa nini umeposti na una taarifa yoyote juu ya Twaiba, wakati Bwana Twaiba kutokana na taarifa ambazo zimeweza kujiri Twaiba amefariki dunia. Ndipo mtu akasema okay, usijali, maana yeye alikuwa na details zote, alikuwa na information zote juu ya kifo cha Bwana Twaiba. Na alichokifanya, alianza kumwambia mambo yote ambayo yaliweza kumtokea Bwana Twaiba tangu alipoanza kusoma shule katika eneo la shule ya Abuja State huko nchini Nigeria. Akamweleza kama ifuatavyo. Akasema kuwa siku ya kwanza ambapo Bwana Twaiba alipokwenda katika shule ya Abuja State, alianza kubadilika kwa namna ya ajabu, ambapo ilikuwa inafika wakati baada ya kucheza mpira alikuwa akitamka maneno kadha wa kadha, ambapo kati ya maneno hayo alikuwa akisema ya kwamba bado kitambo kidogo hawatamuona, itafika wakati ataondoka kabisa na itakuwa ni moja kwa moja hawatamuona tena. Lakini marafiki zake ambao walikuwa wakimsikia Bwana Twaiba huku akiongea yote, walikuwa wakichukulia kwamba ni utani wa kawaida ambao kila mmoja anaweza kumtania mwenzake. Lakini siku zilivyosogea, Bwana Twaiba alizidi kukazia maneno hayo huku akiwa serious, akiwaambia jamani, itafika wakati ambapo sitaonekana, nitaondoka moja kwa moja na hamtakuja kuniona tena. Bado tena marafiki zake walikuwa wakibisha, walikuwa wakiona kama vile ni mtu wa mzaa. Na siku moja wakiwa katika eneo, wakiwa shuleni, aliwaambia tena marafiki zake akisema ya kwamba muda wangu wa mimi kuondoka umewadia, ambapo bado tena walimbishia. Na kwa kuwa alikuwa na marafiki zake kadha wa kadha, baadhi ya marafiki waliondoka na Bwana Twaiba akabakia na mmoja kati ya mabest friend, ambapo huyu rafiki yake, cha kushangaza, Bwana Twaiba alilala chini huku akimsisitiza rafiki yake anayefahamika kwa jina rafiki yake ambaye alikuwa ndo best friend, huku akimwambia ya kwamba anaomba baadhi ya marafiki zake, baadhi ya watu wake karibu, atawaambia mambo fulani fulani na fulani. Na wakati kitamka hivyo Bwana Twaiba huku akimwambia rafiki yake, alikuwa akikazia, alikuwa akiongea kwa msisitizo sana, huku akimuomba kwa uchungu kwamba naomba atakapoondoka moja kwa moja atawaambia maneno fulani na fulani na fulani. Lakini baada ya hayo, siku ya mwisho iliyofuata akamwambia rafiki yake huku akisema ya kwamba mimi wakati wangu umeshawadia na hivi mnavyoona hamtaniona tena. Na alichokifanya Bwana Twaiba, alikwenda katika eneo moja ambapo kulikuwa na bahari. Na alipofika katika eneo hilo kulikuwa na mama mmoja ambapo mama huyu yeye alikuwa anamfahamu kiundani, alikuwa anamfahamu kinaga ubaga kijana huyu anayefahamika kwa jina la Twaiba. Na cha kushangaza ni kwamba mama yule alimuona Bwana Twaiba huku akivua nguo zote, na alipomuuliza akasema, mbona unafanya hivyo? Twaiba akasema kwamba kuna mahali anaelekea. Na alichokifanya alimwachia maelekezo mama huyo huku akimpatia nairi kadhaa, fedha kadhaa, huku akisema kwamba fedha hizi utawapatia watu fulani, na huku ukiwapatia maelekezo fulani na fulani. Na baada ya kufanya hivyo, cha kushangaza ndipo Bwana Twaiba alipoanza kukimbia huku akisogelea mbele ya maji, huku akizidi kusogelea mahali ambapo maji kina kinazidi kuongezeka. Na alichokifanya, kwa kuwa mama yule pembezoni kulikuwa kuna watu fulani ambao wenyewe walikuwa wanafukuzia rafiki yao kutokana na sababu kadha wa kadha. Wakati Bwana Twaiba akikimbia, cha kushangaza alikuja kukutana na yule moja kati ya marafiki ambao walikuwa wakimkimbiza marafiki zake katika ile eneo la bahari. Na kilichofanyika, yule rafiki alimzuia Bwana Twaiba huku akimwambia kwamba je, unakwenda wapi? Lakini Twaiba alimwambia naomba uniache. Alimwambia kwa msisitizo kwamba naomba uniache. Na baada ya kumwambia hivyo, kwa kuwa yule rafiki yake, kwa kuwa yule kijana ambaye alikuwa anakimbizwa na marafiki zake, alipoona kwamba wale wenzake ambao walikuwa wanamkimbiza kwa wakati huo, alichokifanya alimwachia Bwana Twaiba kwa mzaa mzaa, na huku akikimbia kwa kuwakimbia marafiki zake. Na baada ya kumwachia tu Bwana Twaiba, ndipo Twaiba alipokimbia moja kwa moja, na cha kushangaza aliogelea kutoka mahali hapo Hadi katikati ya bahari. Na kitu kimoja ambacho kimeweza kumgusa kila mmoja ni kwamba kijana huyu anafahamika kwa jina la Twaiba alimezwa na aliliwa na samaki mwili wote, na kilichokuja kufanyika kama tunavyojua kwamba bahari huwa inafika wakati inakuja kujisafisha. Cha kushangaza alikuja kuona mwili wa kijana huyu anayefahamika kwa jina la Twaiba ukiwa umebakia baadhi ya sehemu ambapo baadhi ya maeneo ulikuwa tayari umeshaliwa na samaki. Na hili ndilo tukio ambalo limeweza kutokea huko nchini Nigeria. Na hata hivi ninavyoongea, huyu kijana afahamika kwa jina la Abdulahi alikuwa akisimulia kupitia mitandao ya kijamii na watu mbalimbali waliweza kumrekodi juu ya yote ambayo alikuwa akiyaongea kwa wakati huo. Na cha kushangaza zaidi, siku ambayo alipata taarifa juu ya rafiki yake Bwana Twaiba ambaye ndiyo alikuwa ndugu yake kabisa, wakati amelala usiku, cha kushangaza aliota ndoto ametokewa na ndugu yake Twaiba, huku Twaiba akimwambia ya kwamba kwa nini umeachana na mimi? Kwa nini tumetengana? Kwa nini umeniacha wakati maagano yetu tulisema kwamba tutakuja kuachana? Na wakati yupo katika ulimwengu wa ndoto, walikuwa karibu, huku akimfokea, huku akijaribu kujibizana naye, lakini kwa kuwa alishindwa kujibizana naye, akaanza kukimbia wakati yuko ndotoni. Na wakati anakimbia ndipo akajikuta ameamka. Na baada ya wakati huo kilichofanyika, ndipo kaingia katika suala zima la kuweza kupata details zaidi zinazomhusu ndugu yake Bwana Twaiba. Na hii ni simulizi ya kweli ambayo imetokea huko nchini Nigeria, ambapo imeweza kumgusa kila mmoja. Ni kumbe mtazamaji na msikilizaji wa Jovin Story, usisahau kusubscribe pamoja na kuandika comment ili uwe wa kwanza katika kupokea taarifa mbalimbali tutakazozidi kuziachilia mara kwa mara.